Ikiwa leo ni mwendelezo wa mashindano ya Vunja Bei Cup, tuko katika uwanja wa Mlandege shule ya msingi. Leo wamecheza Mtipesa pamoja na Under the Tree. Tunakwenda kuwasikia makocha wa timu zote mbili ili waweze kutuambia kwa ujumla mchezo wao wameuonaje.
Method Gama ni kocha mkuu wa Mtipesa FC kutokea Mwangata.
Hongereni kwa ushindi wa mchezo wa leo.
Asante sana, tunashukuru sana.
Sawa, tofauti ya mchezo wa kwanza na mchezo huu ulikuwaje? Timu yako ilipata matokeo makubwa kwenye mchezo wa kwanza, mchezo huu umepata matokeo ya uwiano wa goli moja peke yake.
Tofauti ilikuwa ni kubwa sana ukizingatia huu mchezo tulikutana yani kwa kata yetu sisi, naweza nikasema ni kama dabi. Sisi ni watu ambao tupo karibu sana. Wachezaji wanajuana, makocha sisi tunajuana, kwa hiyo ndio maana mchezo ulikuwa una pressure kubwa sana. Ndivyo.
Sawa, ipo baadhi ya wachezaji ambao walionekana katika mechi ya kwanza ikiwemo Felix pamoja na wengine, mchezo huu hawajaonekana. Nini ambacho kimetokea kwenye timu yako?
Kama Felix Kongulo niko majeruhi katika mazoezi juzi aliweza kuumia. Kwa hiyo nimemkosa leo, lakini alikuwepo uwanjani, lakini hakuwepo mmoja kwenye mchezo. Alikuwa ni mtu ambaye yuko bench mbali kabisa. Ni majeruhi.
Unafikiri timu yako imeathirika kutokana na baadhi ya wachezaji kukosekana?
Ndio, timu yangu imeathirika sana. Imeathirika lakini sio mbaya sababu mimi na wachezaji wengi. Timu yangu ni nzuri na jamii na wachezaji wengi. Nimemkosa Felix lakini pia nilikuwa na mbadala wa Felix. Kama leo ulimwona Zoli, umemuona Wile, wamenisaidia nimeweza kupata ushindi.
Huu ni mchezo wa pili, baadhi ya wachezaji akiwemo Rama Kwenka ambaye watu wengi wamezoea kumuona kama mchezaji mashuhuri kwenye eneo ambalo anahudumu.
Ndio.
Ameanzia benchi kwenye mechi hii tena kwa mara nyingine. Nini ambacho unakifanya wewe kama mwalimu?
Kama mwalimu naangalia mechi sababu mchezaji sio kama mchezaji mzuri anaweza kucheza kila mechi. Mechi inamuita mchezaji. Kwa kama leo umeona Makwenka ameanzia benchi, ni mchezo umemuita aanzie benchi. Kwa sababu kuna kwa mtu mwingine akaanza, ameanza la ni mchezo wenyewe sio mimi. Mimi naangalia mchezo. Mchezo leo ulikuwa ni mgumu sana, kwa hiyo ndio maana alama umeona kazi nje.
Sawa, mwalimu, kwa kumalizia.
Mimi nawashukuru sana, nashukuru sana mashabiki zangu Mtipesa, na naomba sana wasikate tamaa kuhusu Mtipesa. Kesho na kesho kutwa watakaposikia Mtipesa anacheza, karibuni sana. Burudani kubwa sana, tunaandalia vitu vingi sana. Wachezaji wenu wanaopenda sana mashabiki wa Mtipesa, na nyinyi tunawapenda sana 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 sana. Sana. Sisi support kubwa ninapata kwa mashabiki. Nawapenda sana mashabiki wa Mtipesa. Sana sana.
Kila la heri mwalimu.
Asante sana.
Ya, ukiangalia tulipoingia kipindi cha kuna makosa tuliyafanya kipindi cha kwanza, lakini tulipoingia kipindi cha pili tulijaribu kuswitch. Yule jamaa alikuwa anacheza katikati, nikajaribu kumtoa nje, tukajaribu kucheza vizuri, lakini makosa madogo madogo yametokea, yametugharimu.
Tuzungumze kuhusiana na kadi nyekundu, imewagharimu kiasi gani?
Kadi nyekundu imetugharimu kwa kiasi, kwa sababu unapokuwa unacheza na timu ngumu ambayo ina wachezaji wengi wazuri ambao wametoka sehemu tofauti tofauti, alafu wewe unakwenda kuwa pungufu. Kwa bado mimi bado nawapongeza wachezaji wangu kwa sababu tulipopata kadi nyekundu kwanza hatujaonyesha pengo kama tuna pungufu. Lakini kitu kingine sijaelewa labda tafsiri ya mwalimu kwa sheria zake, kwa sababu yule kipa wa kwanza naye alidaka nje ya 18, lakini refa kaweka faulo timu pinzani yao.
Tunaona kipa timu pinzani.
Kama mnafikiri nyinyi wenyewe mlikuwepo. Kipa kadaka nje ya 10, kadakia nje ya mstari, lakini refa kaweka faulo na hakumpa hata kadi ya njano. Lakini kipa wangu kaenda kacheza mpira umemgonga mkononi, kampa straight red card. Kwa hiyo sijaelewa kwa sababu mimi sio mwalimu mzuri sana wa sheria, japokuwa naelewa, ndio maana nimetaka kumuuliza labda mwalimu mwamuzi kwamba alikuwa ametafsiri sheria kwa mfumo upi. Kwa sababu makosa ni yale yale ambayo yote mawili yamefanya nini? Yamefanyika katika engo moja.
Sawa, kwa kumalizia mwalimu, umecheza michezo miwili kwenye mashindano haya kwa timu yako pamoja na timu ambazo umefanikiwa kukutana nazo.
Ndio.
Level ya ushindani ya mashindano hayo unaonaje?
Yeah, level ni nzuri kwa sababu ligi hii haina ukomo wa kuwaleta wachezaji. Kwa hiyo ligi bado inavyozidi kwenda bado itazidi kuwa ngumu sana. Ya, nawapongeza Mtipesa wamepata ushindi, lakini pia bado ili waweze kufanya vizuri wanahitaji basi, kwa sababu bado wana makosa mengi. Wameshinda lakini bado wana makosa mengi. Ukiangalia mimi dakika ya mwisho mchezaji wangu ndio ametulia kwa na score tunasawazisha. Kwa hiyo waendelee kujifanya mazoezi, waendelee kujipanga kwa ajili ya mashindano yajayo, kwa sababu kadri siku tunavyozidi kwenda, kwa mfano mimi vijana wangu, si ndio? Leo wametoka, huwezi kujua atavunjikia timu gani. Ya, kwa hiyo unavyoangalia jinsi walivyo, wakienda kwenye timu zingine mashindano yatazidi kuwa magumu na yatazidi kuwa mazuri. Yes.
Unahisi kwa wachezaji ulionao ikija michuano kama hii mingine utafanikiwa au unahitaji wachezaji wengine zaidi?
Ya, kuna makosa madogo madogo ambayo nilikuwa nayo kwa baadhi ya wachezaji, lakini ukiangalia timu yangu imeperform vizuri, siwezi kuwalaumu sana. Ya, wameperform vizuri, kazi nzuri, tutarudi viwanja vya mazoezi kwa sababu sisi ni timu. Ya, lazima uelewe sisi ni timu, tunashindana mashindano mbalimbali, sio ndondo tu. Tunashindana mashindano mbalimbali. Kwa hiyo tutarudi viwanja vya mazoezi, tutajifunza zaidi, then tutaangalia michuano inayofuata.
Kama ulivyotoka kuwasikia makocha wa pande zote mbili wametoka kuzungumzia mchezo kwa ujumla walivyouona. Kesho tunaendelea na michezo mingine katika viwanja vingine.
Usiache kufuatilia Travel TV. Mimi ni Catherine Msumange.